Ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 9 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakaye kuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru, Ukweli Daima, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwana Sports, Katakiwi ya michezo na burudani, Champion na gazeti Dimba. Lakini pia magazeti haya yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema NEC yaanza kuwarejesha wagombea walioenguliwa. Ni katika kinyang'anyiro cha ubunge, yakataa rufaa zingine 15 za ambao hawakuteuliwa, kuendelea kutangaza matokeo ya rufaa zingine. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mahakama Kuu yatupa kesi ya kuhoji ukomo wa urais. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli tuliyoahidi yataleta mapinduzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wizara ya Fedha yakanusha kushirikiana na BACC. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Mwenyekiti Chadema Songwe wenzake watuhumiwa mauaji. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba asema ilani ya CUF italeta mabadiliko ya kweli. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Uhuru ukweli daima katika kurasa za mbele. Habari kubwa inasema Magufuli kushusha neema Misungwi na Sengerema. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Dar kuwa jiji kubwa zaidi la kibiashara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema wamerejeshwa, NEC yawarudisha wagombea ubunge 15 walioenguliwa, wateule 25 waliokatiwa rufani wapeta. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Membe ataja sababu ya kutokurejea CCM. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mtanzania fikra ya kinifu. Habari kubwa inasema NEC yarejesha wagombea ubunge 15, yakataa rufaa 15 za wasioteuliwa, 25 za kupinga walioteuliwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. TMA yatoa tahadhari mvua za vuli. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Naye JPM ataka watu kujivunia miradi ya kimkakati. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika kurasa za mbele. Habari kubwa inasema JPM ajivunia serikali kugharamia uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Marekani yasema chagueni kiongozi bora. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mahakama Kuu yatupa kesi ukomo wa uraisi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 ukijipatia nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikukumbushe tena mtazamaji, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV kwa kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea nitaendelea kuchambulia magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo ambapo naendelea kuchambulia magazeti katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwana Sport, habari kubwa inasema watano wapewa wiki mbili tu Yanga, naye Msola asema tutaheshimiana mjue. Lakini naye kocha afichua ishu ya Kagera, aipa tena Simba Sports Club heshima mpya CAF. Habari hizi zimepitia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Mwana Sport.
Champion katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema CEO mpya ataja mikakati minne Simba, naye kocha asema huyu Tonombe ni mtu hatari. Onyango aweka rekodi Simba. Habari zikiwa unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Champion. Dimba, habari kubwa inasema kocha Yanga abadili gia angani, lakini Sven aongeza idadi ya mabao ligi kuu, nao Simba yaivamia Mtibwa kibabe. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Dimba. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba kuanza mikakati ya kuimaliza Mtibwa Sugar, lakini Zlatko aanza kusuka upya kikosi chake. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Sven atamba kuendeleza dozi, naye kocha Yanga aomba muda. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nipashe katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Zlatko asaka pumzi Yanga, lakini Simba kuikabili Mtibwa kivingine. Habari hizi pia unajipatia kwa ukamilifu zaidi kujipatia gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii. Mtanzania fikra ya kinifu katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa inasema Farid Musa aahidi kuwapoza machungu mashabiki Yanga, lakini nao ubalozi wa Marekani wampongeza aliyemrithi Senzo Simba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mtanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, ambalo linatufungia magazeti yetu ya siku ya leo. Habari kubwa inasema Sven ajivunia kikosi chake, lakini Mbeya City hasira zote kwa Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji wa Times Majira TV, usahau kutufuatilia katika Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya Times Majira na kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Lakini pia niwashukuru wote wale ambao wanaendelea kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yetu kwa kila kitu ambacho tunakuwekea kuanzia hivi sasa, ambaye alikuwepo Esther Chacha, Bryce Mbise na wengine kibao ambao wameendelea kucomment kwenye yale magazeti yetu ambayo tunakuwekea kila siku, siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nikutakie siku njema.